Ni kutoka uwanja wa Chamazi Complex ambapo leo tunaenda kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya mnyama Simba dhidi ya Power Dynamos kutoka pale Zambia. Mimi ni Sostenes Ndunguru kutoka Rick Media ambaye niko hapa kukuletea taarifa zote za mchezo huu ambazo zitajitokeza hapa, na tutaona ni nani ambaye ataenda kutinga hatua ya makundi. Mbele yangu ni shabiki wa Simba ambaye amekuja hapa kwa ajili ya kuwashabikia wachezaji wake kwa ajili ya kuanikiza timu yake kuona itafuzu makundi au shughuli itakuwa ngumu. Nitaenda kuzungumza naye tumsikie mawili matatu anasema nini kabla ya mchezo huo, na je, anakionaje kikosi chake? Kaka, mambo vipi?
Ase, safi sana. Mambo vipi kaka?
Safi, mambo yanaenda?
Bwana, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Bwana, kwanza unaitwa nani?
Bwana, anaitwa Ramadhani Mande kutoka Kongowe.
Ramadhani, nimefurahi kuonana na wewe.
Naam. Karibu sana.
Bwana, mnaenda kucheza mchezo wenu wa marudiano na Power Dynamos, mchezo ambao mechi ya kwanza mlitoka sare ya goli 2-2. Mnatafuta kufuzu hatua ya makundi. Hili linawezekana?
Yes, 100% kaka, kwa sababu Simba Sports Club kwa mashindano haya nadhani kila mtu anajua Simba akiwa nyumbani anakuwa vipi kwenye haya mashindano. Kwa hiyo wasiwasi wa kufuzu 99%, 1% tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Mbona wanasema Simba msimu haichezi vizuri, inacheza vibaya, timu kikosi hakieleweki. Vipi kwako wewe hili halikupi shida?
Hapana, unajua kuna baadhi ya mashabiki ambao wanataka kulinganisha Simba na timu fulani, lakini kwa uelewa wa mtu ambao anajua mpira, au sio bwana, ukiachana na ushabiki ule wa maandazi wenzetu kule, lakini kwa sisi tunaojua football kabisa, yani huwezi ukajaji kwamba eti fulani kashinda 10 na mimi nishinde 10. Hapana, haiko hivyo. Football haiko hivyo. Simba mimi narizika na kiwango cha wachezaji wangu, narizika na benchi langu la ufundi, na naamini leo Simba kwenda hatua ya makundi yani ni kawaida sana.
Watani zenu jana wameshaenda, vipi? Umewapa kongole? Unakubali muziki wao? Unakubali kwamba jamaa wako vizuri?
Kwanza nawapa hongera. Nawapa hongera kwa sababu karibu miaka 25 hawajaweza kufika, yani hawajapata ladha ya haya mashindano ya kufika group stage. Lakini alhamdulillah jana wamefanikiwa, tunawapa hongera zao, lakini tunawaambia karibuni. Sisi leo tunapitisha tu, tunawaambia karibuni nyumbani. Haya sisi ni nyumbani sisi.
Imekuwa kawaida kwenu.
Kawaida sana mwalimu.
Vipi kitokea huko kwenye makundi papatu papatu mkakaa kwenye kundi moja?
Kaka. Wasiombe.
Bwana.
Yaani wasiombe.
Bwana.
Tukikaa kundi moja na hawa na nini? La haula.
Mbona umecheka kwa dharau sana?
Yani kwa sababu Simba yani kwenye group stage, kwenye hatua ya robo finali, sisi kawaida malengo yetu brother, sisi ni nusu finali na final kabisa. Umeona? Sisi ndo target yetu ni huko, sio huku kwenye makundi hawa. Wenyewe sasa ndo wanatafuta, yani walikuwa wanawishi kufika kwenye hatua hii ya group stage, Mungu kawasaidia. Tunawapa kongole yao. Lakini hatua nyingine inayofuata sisi tumeshavuka huku, tushavuka kaka, tushavuka. Hatupo huko.
Henock Inonga Baka yuko injured, majeruhi, na leo anaweza siwepo kwenye mchezo wa leo.
Naam. Naam.
Vipi kwako, haikupi wasiwasi?
Sina wasiwasi kwa sababu kwa kikosi cha Simba msimu huu tunayo Kennedy Juma pale. Nadhani atarecover vizuri kabisa. Tuna mabeki wenye viwango vya juu kabisa. Kennedy Juma, yani Kennedy Juma mimi namwamini. Namwamini ni mtulivu vizuri. Kwa hiyo kwa Inonga japokuwa tunamisi sawa, lakini kwa Kennedy Juma yupo, atarecover nafasi vizuri na inshallah tunashinda.
Mambo yatakwenda vizuri.
Mambo atakwenda vizuri inshallah.
Vipi sasa leo Power Dynamos mnamnyufoa ngapi?
Bwana huyu tunampiga kama 3 hivi.
Aha bwana.
Yaani ni uhakika hapa.
Aha bwana.
Brother, sisi Simba ni kitu kikubwa. Yaani ukizungumzia Simba kwa kaka tuko mbali. Mbali sana. Sisi kwao tumewa yani papa leo Baleke kaka nakwambia. Baleke asipoondoka na mpira tena hapa. Sijui.
Hii klabu bingwa ujue.
Klabu bingwa ndio. Klabu bingwa na lazima klabu bingwa na mpinzani lazima tumheshimu. Sawa, hatuwezi kumdharau mpinzani. Mpinzani lazima tumheshimu, lakini kwa Simba hii tushavuka kaka.
Bwana, nyinyi mnajua mnanipiga nyinyi.
Nakwambiaje? Kwa Simba hii hapa hii mtu anakufa mapema. Umeelewa eh?
Kabisa.
Watu walikuwa wanapiga kelele mechi ya Simba na Coast, tulikuwa tunahifadhi energy. Sasa leo watu waje waangalie pila biliani, pila sambusa, waje pila Uturuki, pila Otomani. Baratu ni yupo ndani leo.
Bwana wewe.
Nakwambia hivyo.
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Darusi, mkali wa Simba kutokea Mabibo. Kwa hiyo leo hapa mtu anakufa.
Kwa hiyo unaniambia mnamkanda leo?
Leo sio kukandwa tu, anadidimizwa. Wenzetu walikaa eda miaka 25. Ile eda ya miaka 25 imeisha jana. Toka 98 ambapo mwanangu mimi ambaye leo ipo form 3 hajazaliwa. Yanga alikuwa hajui kama ameshiriki, hajawahi kushiriki kama kwenye Champions League makundi. Kwa hiyo mwaka huu Yanga ndo ametoka kwenye eda. Kwa hiyo mjana yupo tayari kuolewa. Tunaomba Mungu sisi leo tunaingia makundi. Kuluputi wamepangiwa na sisi, ujue wamekufa nje ndani.
Kaka, amuogopi?
Ndio ninakwambia. Tuwaogope nani? Hawa uto. Uto tumempiga kwa Kibu, yani tunachagua staili ya kumpiga nayo. Tukihama Mkwezi kaangusha kisu, tunakuja kifo cha mende. Ile ya Kibu Dennis ilikuwa kifo cha mende. Kule Tanga ilikuwa Mkwezi kaangusha kisu.
Kwa hiyo unataka kuamini kikosi chako kiko vizuri.
100%. Simba hii hapa hii. Leo mtu atapika nyongo utakuja kunambia. Ndio nakwambia hivyo.
Hawa kina Bereka na mtoa mtu nyongo.
Nakwambiaje? Kuna Ngoma, kuna Saido, kuna Baleke, kuna Chama, mzee wa Locomotive Fenti. Aise, hapa leo mtu anakufa nyingi.
Kwa Power Dynamos ile jeuri aliyoleta kwake leo asisubutu kuileta hapa.
Na nakwambiaje? Hata goli alipatikani leo, anakandamizwa goli nyingi. Umeelewa?
Shukrani sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Bwana, nashukuru sana.
Bado niko hapa uwanja wa Chamazi Complex kwenda kushuhudia mchezo wa kutafuta kufuzu hatua ya makundi kati ya Simba dhidi ya Power Dynamos. Niko na mashabiki wa Simba kutoka tawi la Nyayo za Simba. Bwana wana shangwe kweli kweli. Mimi nataka nianze kuzungumza na mama zangu. Kwema?
Eh?
Kwema?
Kwema, sijui wewe.
Salama?
Salama.
Mmesema mnatoka wapi?
Tunatoka Nyayo za Simba Kigogo Luwanga.
Safari ya kutoka huko mpaka kuja hapa ni kumfuata Simba tu.
Eh.
Vipi leo sasa shughuli humo ndani?
Lazima tutoboe, tunatoboa.
Power Dynamos wanasema waache leo.
Watu hao watoki, sisi tunatoka leo. Lazima tutoke. Leo mwanzo mwisho. Lazima tuwatoboe mbili. Wanarudi kwa wanalia.
Bwana. Wamesema wanakuja kuwachabanga hapa hapa na kuingia makundi.
Hawana jeuri, hawawezi. Hawawezi.
Jeuri hiyo hawana.
Hawana.
Bwana mimi niwatakie kila la heri.
Haya.
Bwana kwanza heshima yangu nikupe. Shikamoo mama.
Marhaba.
Nafurahi kuwa na mama kama wewe, bado una nguvu za kufuatilia mpira.
Mimi napenda Simba, inapokwenda Simba nipo. Zambia nilikuwepo.
Mama usiniambie mimi.
Kweli kabisa.
Usiniambie mama.
Muuliza Mediali, Zambia nilikuwepo.
Zambia ulikuwepo? Unajisikiaje kuwa shabiki wa Simba?
Yaani najisikia furaha sana. Yaani leo ahadi yangu niliyoahidi.
Unaona, hapo tuna cha wetu pembeni hapa.
Yaani tunamfunga yule jamaa. Zawadi yangu mimi unaziona hizi nywele. Upite tu mkasi.
Yaani leo lazima tumnyoe viwembe vipo.
Lazima ninyolewe. Habari ndo hiyo.
Kwa hiyo yule haponi hapa.
Haponi, anatoka tu. Haponi hapa. Chupu chupu kule kwake. Hapa atoki.
Mnampiga ngapi sasa leo?
Mbili tu zinamtosha.
Bila au?
Bila.
Sababu kule mlifunga mbili na yeye akafunga mbili.
Hapa mbili kavu. Mbili kavu.
Anasema anakuja kutafuta magoli hapa.
Hawezi, hawezi.
Bwana mama vipi bwana? Hawa jamaa leo wanapata goli?
Yaani hawapati hata moja, hata theluthi. Yaani wamekwisha hao. Yaani hiyo kwisha hiyo. Yaani kwisha habari yao.
Kwisha, kwisha habari yao, kwisha. Kwisha.
Mama tunamnyoa nywele leo, tumekubaliana. Leo lazima
Kwa raha zetu hatuna tabu, hatuna
Nyinyi mabwana mna shangwe kweli kweli, kuna kufungwa.
Unajua siku zote Simba wanaidharau, lakini Simba ndo kila kitu. Hatukimbii kama nani hapa kama Siwezi kuongea sana.
Useme sana. Haina haja
Ongea, ongea.
Haina haja kuzungumzia sana, tunajua upande wa pili tena.
Wako karibu, wako karibu.
Funu funu kibao, yani haina haja kuzungumzia sana, sio poa yani.
Jana wameenda makundi lakini.
Hamna lolote.
Miaka 27.
Ndio hivyo tu. Hawana jipya miaka 27.
Shika mic, shika mic, shika mic.
Hali halisi ya mpira.
Ndio.
Ujue mpira uko hali yake halisi.
Ndio.
Wenzetu bado hali halisi. Jana wameona kitu kigeni sana kwao. Kwetu sisi ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo sisi nizamu yetu leo wale wenye nchi manake wanaitwa kuingia kwenye hatua hii ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Wenzetu wameona ni kitu kigeni sana. Kwa hiyo ukishakuwa mtu hujaolewa miaka mingi, ukiolewa lazima ushangilie.
Wamempiga mtu nje ndani. Wale jamaa wamempiga mtu nje ndani.
Lazima ushangilie. Ni kawaida mtu gani wamempiga? Huyo mtu ndani wamempiga kawaida gani? Ule mtu alikuwa na machafuko gani kwao? Amecheza kwao, amecheza ugenini. Ukipiga mahesabu Yanga alikuwa nyumbani tofauti na ile Melika alikuwa ugenini. Unanisoma hiyo? Kwa hiyo yule jamaa alikuwa ugenini, Yanga alikuwa nyumbani. Kwa hiyo Kigali pale Yanga ni mwenyeji, ile Melika wageni.
Umenisoma? Kwa hiyo halisi ya mpira tuongelee. Sisi tumerudi nyumbani, ni wenyewe wa mpira halisi. Unafahamika. Wale mabingwa wa nchi bora barani Afrika 8. Jamani.
Nane.
Bwana.
Katika watu wanane Simba Sports yupo. Katika watu wanane Simba Sports yupo. Angalia sisi tumeanza raundi ya ngapi? Sisi tumeanza raundi ya pili, wao wameanza raundi ya kwanza. Wewe angalia ukubwa wetu na ukubwa wao tofauti. Jangwani na Msimbazi Kariakoo tofauti. Sisi tuko Msimbazi, wao wako bondeni. Haya kuna nini? Wewe jiulize mwenyewe. Sisi tuko Kariakoo, Msimbazi, wao wako bondeni. Angalia tofauti yetu ilipo, hata kimpira, hata kiukubwa, sisi tuko juu. Sisi tuko juu sana. Tuko juu sana. Hawatoki. Hawatoki. Si umesema kwa Mkapa hawatoki? Hapa kwa Chamazi hawatoki. Sio kwa Mkapa tu, Chamazi hawatoki. Sisi uwanja wetu Power Dynamo. Power Dynamo hawatoki. Tutia kule mbili mbili haina tatizo. Sisi tumeenda kurelax, tumeona wametujambisha, sisi tumewajambisha wao. Kwa hiyo haina shida. Hawatoki. Hapa hawatoki.
Mimi nikushukuru sana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Bwana, hawa ni walikuwa mashabiki wa Simba ambao mimi nimezungumza nao hapa kuelekea mchezo wao baadaye dhidi ya Power Dynamos ambao utachezwa kwenye uwanja wa Chamazi. Bana, shukrani sana. Mimi ni Sostenes Ndunguru.